Usikimbilie kusikiliza tu muziki, kwa sababu neno likishakaa ndani, kuna miziki ambayo itakinzana na wewe kabisa. Kipindi tu unasikia unaambia toa huo muziki. Ah, ni mzuri nyimbo yake ni ametoa huo, toa toa toa. Kwa sababu inakinzana na mawimbi ya neno. Muziki wote ambao hautaendana na mawimbi ya neno utakuletea maafa tu, kwa sababu neno lenyewe lina mawimbi yake, kwa sababu neno ndilo lilioumba kila unachokiona na ambacho haukioni. Sasa hivi tunakutana na dhoruba nyingi duniani, sio kwa sababu watu ni wabaya, ni kwa sababu ya mawimbi ambayo yanaachiliwa. Sisi tunakuwa ni wahanga wa mawimbi. Kwa nini? Kwa sababu neno haliko ndani. Maana Yesu akasema nikirudi nitaikuta imani, maana yake nitakuta neno. Ukikaa maeneo ambayo ni ya baba, maeneo ambayo ni ya klabu klabu karibu nayo, huwezi maliza mwezi miezi mitatu, labda neema ya Mungu tu, haumwi. Kwa sababu muziki unaocheza pale ni wa it propels sickness.
Inaita magonjwa.
It propels violence.
Inaita vurugu.
It propels anger.
Inaleta hasira.
Sio wewe. It is the frequency that you're subjected into.
Ni mawimbi ambayo wewe umekuwa nayo.
Unashangaa tu na hasira tu za ghafla ghafla tu. Lakini cha ajabu ukitoka hapa hapa ukienda nyumbani kwenu kijijini, unashangaa tu ni kipindi ambacho una amani kuliko kipindi chote. Why? Because the frequency ambazo zipo kule is peaceful.
Kwa sababu mawimbi yaliyoko kule ni ya amani.
Ukija mjini unashangaa tu umechoka, una hasira. Yaani unakuta mtu anakuja hata kanisani anaambiwa sogea mbele. Sio kwa sababu ni yeye, ametoka wapi? Kwa hiyo mawimbi ambayo ametokana nayo kule hayamruhusu yeye kuwa na amani, hayamruhusu yeye kuwa mtu wa utulivu, hayamruhusu. Ukiona mtu anakaa kanisani ghafla amenyanyuka, mara ameenda chooni, hata basi sio hata chooni, anakuja tu anakaa tu hivi anakaa, anarudi tena. Kuna ala ambazo ukikaa nazo karibu kwa muda mrefu hazitakupa utulivu kabisa. Utaweza kuhimili kwenye hayo maeneo tu ukiwa na neno ndani, maanake neno litakuwa lina push, lina punch zile ala kuingia ndani. Unakuta mdada tu ni mzuri, ni mwimbaji, anaimba vizuri, akishuka mwambie mtumishi naomba usogee hapo. Hey, vipi wewe? Yani jamani ndio huyo alikuwa anaimba. Pitia kwenye simu yake nyimbo anazozisikiliza. Haya yote tutaweza kushinda ulimwengu huu ambao una mambo mengi. Kuna miziki ambayo inapigwa ambayo sisi hatutaki hata kuisikiliza, lakini tunaisikia kwa sababu tupo kwenye maeneo hayo. Utaweza kushinda tu pale neno likiwa limekaa ndani, kwa sababu mziki wenyewe una ala yake. Yaani neno lina ala, neno lenyewe lina ala. Kwa likikaa litapunch zile ala za ibilisi, kwa sababu kazi yake mziki huu ambao ni wa kidunia na nini na nini, watu wengi ambacho hawakifahamu ni kwamba umewekwa pale maalum to propagate violence. Umewekwa maalum ili kuleta vurugu, kuleta sintofahamu kwa watu. Na lengo la kuleta sintofahamu na vurugu kwa watu ni ili waweze kukutawala kwa urahisi. Pakiwa na amani huwezi kumtawala mtu.
Akiwa na vurugu unaweza kumtawala mtu, kwa sababu you are offering a solution to what you know brought that. Yani wanakuletea vurugu kupitia ala. So umeona labda unasikia muziki hapa tum, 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 yani, unajua inapiga tu usiku kucha na nini. Sio muziki tu. That's a program
Huo ni mfumo
that is being released to the people.
ambao umeachiliwa kwa watu.
And why is it brought so much at night?
Na ni kwa nini unaletwa sana usiku?
Because it's when your body is ready to receive.
Ni kwa sababu mwili wako uko tayari kupokea.
Because you have given so much in the day.
Kwa sababu umetoa sana katika siku.
Now your body is at rest.
Kwa hiyo mwili wako umepumzika.
And it's the only time when your body can receive things easily.
Na ni wakati pekee ambao mwili wako unaweza kupokea vitu kwa urahisi.
That's when the music is released.
Na ndipo hapo mziki unaachiliwa.
To reprogram you.
Kuprogram tena wewe.
Kuweka mifumo mipya kwenye ufahamu wako na kwenye mwili wako. Ili unapoamka, unaamka na vitu ambavyo na hasira, unaamka na vurugu, unaamka na kile. Unakuta sasa hivi vijana wana hasira tu za kijinga jinga tu. Gusa kidogo amekupiga mawe. Gusa kidogo siku na nini. Na wakishasababisha hivi vitu vimetokea kwa asilimia kubwa, wanakaa pembeni wanasema tunaweza tukafanya mabadiliko humu ndani. Kwa hiyo wana offer solutions to what they have distorted.
Wanatoa usuluhisho katika kile walichokuwa wamekipata.
Katika kile ambacho wamekiharibu. Wakishafanya hivyo, that is how they control the world.
Na ndivyo hivyo wanavyouongoza ulimwengu.
They control the world
Wanauongoza ulimwengu kupitia muziki
with music on a distorted frequency.
katika kuharibu zile ala.
Wanapokusanyika watu wengi kwenye mipira, wanaweka nyimbo zao. Siasa ni nyimbo zao. Ukija kwenye masherehe makubwa na nini, ni za kwao. Manake wana program hivi vitu ili vurugu itamalaki. Ikishatamalaki, wao wana solution ya vurugu ambayo ni solution kwa mipango yao wao. Wakishawakamata, wamemaliza. Kuweza kushinda ni kufahamu neno. Ukifahamu neno, unatengeneza mfumo wa kukinzana na zile ala zinazoachiwa katika mtaa wako. Kwa hiyo wakati wewe unamwabudu Mungu, kwa sababu neno limeshakaa na neno lina ala zake, ukiwa unaomba, unaomba katika mfumo wa neno. Kwa hiyo unakinzana na zile frequency ambazo zinaachiliwa katika ulimwengu ule ule usiku. I don't know kama mmenielewa, lakini siri ni neno. Kuweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli, lazima ujue neno. Ukitaka usipate maafa, we ni mwimbaji mzuri, ni mpigaji mzuri, usikutane na mambo ambayo yanatokana na negative frequency.
Mawimbi hasi.
You must get to know the word.
Lazima ufahamu neno.
Usipuuzie neno. I believe someone has got something.
Na tumaini kuna mtu amepata kitu.
Hata kama maneno ya nyimbo ni nzuri, kama ala inayoachiliwa sio yenyewe, it deconstructs you.
Itakuharibu tu.
You know why?
Unajua kwa nini?
You were created in a frequency.
Wewe umeumbwa katika mawimbi.
And the devil is trying to destroy you
Na shetani anajaribu kukuharibu
with the same frequency.
kwa mawimbi hayo hayo.
Ndio maana sasa hivi hamna kitu chochote ambacho kinachoachiliwa pasipo nyimbo, pasipo mziki. Ukienda sokoni kuna mziki. Kote ukienda kuna mziki.
Take home.
Cha kwenda nacho nyumbani,
Know the word.
lijue neno.
Don't worship God blindly.
Usimwabudu Mungu bila neno.
Know the word.
Lijue neno.
And when you worship God,
Na unapomwabudu Mungu
you will have the effectiveness of the worship.
utakuwa na effectiveness katika kuabudu.
You'll have efficiency when you worship. Utapata matokeo ya unapoabudu. Hautatoka kapa. So my prayer today to you
Ombi langu kwako
and my prayer to us
na ombi langu kwetu
is to ask God,
ni kumwomba Mungu atusaidie
help us to be vested in your word
kujiwekeza katika neno.
so as we cannot be aggrandized. Ili tusiweze kupelekeshwa na chochote ambacho kimeachiliwa na ibilisi. Just keep your hands on your chest.
Weka mikono yako kwenye kifua.
Sawa Bwana Yesu, asante. Niwezeshe kulijua neno lako. Leo nimeelewa kwamba hata katika kuabudu neno lako ni muhimu sana, kwa sababu ndio asili ya kila kitu. Ni asili hata ya kuabudu. Na mimi nataka ni kuabudu katika roho na kweli. Na nimejua ili niweze kupata faida za kuabudu lazima nilijue neno. Niwezeshe kulijua neno, kuishi neno, kulijua neno, kuishi neno. Bwana Yesu, asante kwa sababu neno lako litakaa ndani yangu, litaishi ndani yangu siku zangu zote za maisha yangu. Neno, wewe ni rafiki yangu. Neno, ninakupenda. Kaa ndani yangu, ishi ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo. Maneno haya ambayo nimeyaelewa, ambayo nimeyasikia, ninawekea muhuri kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, katika uaminifu, katika imani na katika kweli. Amen. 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 Amen.